Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, hakika katika ishara za kumtambua Allah tabaraka wa taala alipowaekeeni nyinyi wanaume special wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana katika wanawake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka kati yenu nyinyi huruma na mapenzi. Mume anampenda na kumhurumia mke wake, na mke anampenda mumewe na kumhurumia. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo yote kuna mazingatio makubwa kwa watu ambao wana kawaida ya kufikiria ukubwa na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Wengi wetu tumeshaoa sasa hivi. Je, ndoa zetu yanapatikana haya mambo matatu: utulivu, mapenzi ya kweli na kuhurumiana kati ya sisi wanandoa kule nyumbani? Au ni yale kwamba mume anajichelewesha kurudi nyumbani na mke kule nyumbani naye anaomba dua, anamaliza dua kwamba jidume lisirudi mapema. Ndoa inapata utulivu kwa mambo matatu haya, na ndoa inakosa furaha na utulivu kwa kukosekana mambo matatu haya. Lakini kwa nini vinakosekana? Ni lazima kuna sehemu tulikosea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuacha bila kutupa maelekezo kwenda kwenye ndoa. Ni mke gani ambaye ana haki ya kuolewa na Muislamu na ni mume gani ana haki ya kumwoa binti wa Kiislamu? Hapa ndipo tulipokosea mpaka ikafikia majumba mengi ya Waislamu yamekosa furaha ndani yake. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, akiwajieni barobaro kwenye majumba yenu nyinyi mawalii wa watoto wa kike, atakapokuja posa kwenye majumba yenu kuwaposa mabinti zenu, yule ambaye mtakuwa mmemridhia tabia zake njema, ni mtu mwenye tabia nzuri, lakini vile vile mkafuatilia dini yake, ni mtu wa ibada, mtu mwema, fazawiju, haraka muozesheni huyo, kwa sababu huyo mkimwozesha ndiyo yule atakayekwenda jenga ndoa yake ikawa njema, kwa sababu yeye atahifadhiwa na kuongozwa katika ndoa kupitia dini yake. Wa illa tafalu, endapo hamtochukua vigezo vya dini na tabia njema ndiyo ya kuozesha mabinti zenu, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, basi kutasambaa fitna kubwa ulimwenguni na uharibifu mkubwa utasambaa katika ardhi hii. Tukirudi kwa upande wa wanawake wanaokwenda poswa, nao wana sifa gani? Naye Mtume pia amezieleza. Mwanamke naye huolewa kwa sifa kuu nne. Huolewa mwanamke kwa uzuri wake, kwa mali zake. Kuna watu hobi yao ni hiyo, kulelewa tu. Hata kama mwanamke aliofiwa na mume akachua nyumba zake tatu, basi na yeye atia kichwa hapo hapo, fanya nakupenda na nini, kumbe anataka maisha yaende. Wamo waume hivyo, kwa nasaba zake, kwa dini yake. Mtume mwisho akasema, fadhfar bidhati dini tarbati yada, chagua mwanamke mwenye dini ili ubarikiwe. Ukichagua mwanamke mwenye dini pale nyumbani ukamweka, kila kosa linatokea pale litakuwa alafu muqaddam min kulli shay, samaha unatangulizwa kuliko chochote. Dini litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ule utulivu utapatikana nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna dini, baba na dini, mama na dini. Mapenzi nyumbani yatapatikana vilivyo, kwa sababu baba ana dini, mama ana dini, na huruma pia itapatikana nyumbani, kwa sababu wote wana dini. Lakini mmoja ikiwa hana dini, basi matokeo yake ndio hii ndoa zimekuwa sasa hivi ni balaa, kwa sababu mapenzi ya ndoa yao hayakujengeka katika misingi ya dini.